Huenda hii sio habari ya kukushtua, lakini kutokana na ilivyoandikwa kwa msisitizo itakuwa labda wamemaanisha kwa kile ambacho wamekiposti wawili hawa ambao ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini wako kwenye uhusiano wa kimapenzi ambao wamekuwa wakifuatiliwa na watu wengi. Ukiachilia mbali muziki wao kupendwa, lakini hata kapo yao pia ilikuwa ikiwafurahisha baadhi ya watu ambao wako mitandaoni, na hapa tunamzungumzia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wamekuwa katika position tofauti tofauti, ukiachana ni wasanii, yeye ni wanamuziki, lakini pia Zuchu ni msanii ambaye yuko kwenye record label ya Diamond, yani akiwa kama msanii wake record label ya WCB, so anamuita Diamond kama bosi. Ila ukiachilia hayo yote, pia wamekuwa ni kwenye uhusiano wa kimapenzi ambao wanatambulika kama wapenzi. So ni wasanii, mtu na bosi wake, lakini pia ni wapenzi ambao walikuwepo kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Sasa leo Zuchu amesema ya kwamba kwa sasa yuko single na hayuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Zuchu kupitia mtandao amesema ya kwamba hello watu wangu wazuri, baada ya miaka mitatu ya kukutana mimi na Nasibu tumeamua vyema kufikia haya. Ilikuwa ni maamuzi ya pamoja kutoka kwa pande zote mbili. Tuna project inakuja, kwa hiyo msishangae itakapokuwa imeachiwa. Namtakia Simba kila lililo heri, na ninawaomba watu wangu wazuri muendelee kunionyesha support ambayo ni chanya katika kuimarika kwangu pamoja na karia yangu. Wako mtiifu Zuchu, afa katia na kopa la love pale. So kwa andiko hilo limemfanya pia Diamond Platnumz kulibeba kama lilivyo na kuliweka kwenye peji yake pia, akionyesha ya kwamba naye ameridhia, kwa sababu Zuchu hapa amesema ya kwamba kwa miaka mitatu, baada ya kudate kwa miaka mitatu, yeye na Nasibu wamekubaliana ya kwamba waishie hapa, wamalize hapa, kila mtu aendelee na mambo yake. Kwenye hashtag Zuchu ameweka hashtag ni single. So ukisikiliza kuna wimbo hapo background, wimbo ni wa Zuchu, inaonekana ni wimbo mpya ambao tutegemee, kwa sababu hata hapa ametuambia kwamba kuna project ya wao ya pamoja inakuja, so tuitegemee. So labda pia ndio hiyo project, so inaweza ikawa imebaki project kama project kama alivyotuambia, huku ili la yeye kuwa single likiwepo liko serious, ama vyote viwili vinaweza vikawa kwamba labda amefanya promo ya huo wimbo lakini sio single pia. So yeyote ambayo inawezekana. Tutamani kusikia na tutamani kuendelea kuona hapo mbeleni itakuwaje, kama ndio imebaki hivyo hivyo ama kuna kitu tu wamejaribu kucheza na upepo kwa ajili ya kutafuta tu attention ya wimbo wao mpya ambao wanatarajia kuacha. Ila hiyo ni update tumekupatia kutoka kwa msanii Zuchu kuhusu yeye kuachana na Diamond Platnumz.